Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Uhali gani mtazamaji wa Mbengo TV, tupo Gendabi mkoani Manyara, na kikubwa ambacho kimetuleta huku ni kwa ajili ya kusoma historia ya mlima ambao kwa namna moja au nyingine umesababisha maafa makubwa huku wilaya ya Hanang. Niko na moja kati ya wazee ambao wanaweza kutupatia historia nzuri ya mlima huu. Mimi naitwa Lei na hii ni Mbengo TV, kaa nami. Shikamoo baba.
Marhaba, marhaba.
Mimi sijambo, mzima.
Mzima kabisa.
Poleni na maafa.
Asante.
Okay, unaitwa nani?
Mimi naitwa William Bombo Hagite.
Ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa kijiji cha Sebasi, kata ya Gendabi.
Ni mzaliwa wa kijiji hichi?
Mimi ni mtu kuja hapa nimeingia toka 71.
Umeingia tangu 71.
Ndio.
Unaweza ukatupatia historia kidogo ya uko ulikotoka mpaka ukafika hapa Gendabi?
Historia ya hapa mlima huu wa Hanang nilipopata, mimi nilipofika hapa nilipata historia kwamba mwaka 1953 iliwahi kutokea kitendo kama hichi kilichotokea tarehe 3 mwezi huu wa Desemba. Kwa hiyo
Ilikuwaje hiyo story ambayo uliipata, ilikuwaje? Walikuhadisia vipi?
walisema kwamba ilishawahi kutokea kitu kama hicho, lakini madhara hakuna aliyeeleza kwamba ilileta madhara gani. Kwa sababu ule ni muda mrefu, inawezekana hata wakati ule watu hawakuwa wengi kama walivyo leo sasa hapa.
Baada ya huu mwaka 1953 wewe ulivyohadithiwa kwamba kulikuwa kuna tukio kama hilo, na ili tukio ambalo lilitokea ilikuwa ni la mafuriko tu ama ilikuwa ni maporomoko ya mlima kama ambavyo imetokea mwaka huu?
Nilivyopata habari ni kwamba kuna maporomoko pia na mafuriko haya yalikuwepo na makorongo haya yaliongozwa, yani yameonekana makorongo sasa kwa kutokana na yale mafuriko ya mwaka ule wa 53.
Na yote hicho ilishawahi kutokea kwa takriban mara mbili, na hii ambayo imetokea mwaka 2023 ni awamu nyingine ya maporomoko.
Haijawahi kutokea isipokuwa ni hayo tu ya sasa.
Kwa wewe, wewe ni mzao wa hapa, ni mkazi wa hapa, naweza nikasema unahisi sababu kubwa ya mlima kuleta maporomoko kusababisha maafa kama haya ni nini?
Mimi kwa kweli sijui, lakini kwa sababu ya hadithi ya watu wanasema labda ni mashindano ya Mungu na shetani, kwa sababu kuna shetani si anafuta upande wake, anafuta upande wake, na Mungu si anataka watu wakae katika hali ya sawa. Sasa imeonekana kwamba majuzi tarehe 2 kulikuwa na kitendo cha wale wanaoabudu wanaofanya makanisa yao kule katika maeneo ya mlima. Nafikiri walisuiliwa wakakatazwa usiku ulioendea ndio huo ndio kaleta hiyo kitu. Inawezekana labda shetani kakasirika.
Hapo nataka unielezee kidogo. Unapozungumza wale watu ambao wanaabudu kwenye milima na nashindwa kuelewa, lakini pia kuna watu ambao wanapanda juu kule kwenye milima wanaabudu.
Wanaoabudu kule juu mlimani hamna, isipokuwa kuna miti wanazoziabudu.
Okay, sawa.
Miti wanazo, hata kwa mfano kwenye hii chanzo cha Gendabi hii hapa kabila la Wabarabai wanaabudu kwa pale, wanakuja kuchinja hata na ng'ombe pale. Na hawa hii ya juzi ya tarehe 2 nasikia wanao walikuwa na dume, ndipo wakafukuzwa pamoja.
Hao waliokuja tarehe 2 walikuwa ni kabila gani?
Ni Wabarabai, ni hawa Barabai
Kwa hiyo wanaabudu kwenye vyanzo vya maji tofauti.
kwenye vyanzo vya maji tofauti.
Sawa sawa. Unahisi walifukuzwa kwa sababu gani? Ya kupinga ibada yao ama ilikuwa ni?
Nafikiri ni kwa sababu wanasema hatutaki watu kuingia kwenye msitu huu, wakati ni nafikiri ni watu wa TANAPA. Kwa hiyo sasa wakasema hatutaki kuingia mtu yeyote kuingia hapa, hamruhusiwi. Sasa wale wakasema sisi tunaenda kuabudu, hatufanyi kitu chochote kwenye msitu huu. Isipokuwa sasa walikatazwa, wakafukuzwa, waseme hebu kanyageni tuwaone. Sasa watu wakaogopa wakaondoka.
Na ni mara ngapi wanafanya hizo ibada kwenye hii misitu?
Kwenye vyanzo hivi vya maji wanafanya mara kwa mara, ila mwaka huu kwa hapa Gendabi hawajafika. Miaka yote wanakuja hata mara 20 hata kwa mwaka.
Wanakuja wanafanya ibada.
Wanakuja wanafanya ibada yao, wanachinja ng'ombe wao pale, kama mara nyingine waleta na kondoo wanachinja, ndio hivyo.
Okay. Na unahisi ibada yao inazuia nini ama inaleta faida gani kwa wakazi wa Gendabi?
Wao kwa wakazi wa Gendabi wao wanasema kama kuna kitendo Fulani kama maradhi fulani yanapokuja katika nchi, basi ni hii ndio wanaweka kinga. Ni wanaweka kinga. Wakichinja mbuzi au wakichinja kondoo au dume wanawekaga kinga.
Kwa maana hiyo Gendabi inakuwa haiathiriki na yale magonjwa.
Kwa yale magonjwa ambayo yaliyoonekana katika ndoto zao.
Sawa sawa. Na kuna baadhi ya milipuko ya magonjwa ambayo yalishawahi kutokea kwa Gendabi sasa. Yale magonjwa yalishawahi kufika ama hayajawahi kabisa kufika kutokana na mila ambazo wanafanya hawa kabila la Barbaig?
Kwa mfano ni kama magonjwa gani kama ya mlipuko, ni magonjwa gani zaidi ya nani?
Pindupindu.
Kwa kweli hajawahi.
Haijawahi kufika.
Hajawahi.
Kwa hiyo ikitokea hivyo wao wanakuja kufanya ibada huko.
Na nafikiri katika imani yao ndivyo wanavyofanya. Ya kuhakikisha ona kwenye ndoto zao, basi wanaenda kutafuta kondoo dume, wanaenda kuchinja, alafu wanaweka kamba zile za ngozi zile wanatanda, alafu wanazibandika bandika kwenye miti.
Sawa. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Hao watu ambao wanaenda kufanya ibada zao huko kwenye mlima wa Hanang, ni wanaenda kufanya ibada baada ya kuoneshwa vitu kwenye ndoto kama kuna hatari inakuja au inakuweje?
Ndio ndivyo ilivyo.
Tusimulie.
Kwama wakiona kwama kuna si wana waganga wao, wakasema jamani, angalieni kuna kitu inakuja, nendeni mkafanye matambiko. Ndivyo wanavyofanya.
Kwa hiyo kuna uwezekano pia hili lililotokea waliliona kwenye ndoto ndo wakaenda kufanya ibada.
Sasa sina hakika, lakini inawezekana. Ndio maana hisia hata mawazo yetu wengine tunasema labda ni sababu ni wale waliofukuzwa na wakanyimwa kunani kwenda kuchinja dume wao kule, labda inawezekana ndio yule jamaa mwenye uwezo ndio amekasirika.
Okay. Sasa mi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka 2011 unasema ulikuwa hapa na haya mafuriko ambayo yametokea sasa hivi ama maporomoko ya udongo yaliwahi kutokea mwaka huo. Hawa watu wa kabila hili ambalo wanaenda kufanya hizo ibada walikuja kufanya ibada, hichi kitu ndo kikatokea ama kilitokea kabla ya wao kufanya ibada
Kabla ya wao kufanya hivyo. Ni kabla ya wao kufanya.
mwaka 2011?
Ni kabla ya wao kufanya matambiko. Lakini hatimaye hata na hivyo baada ya kutokea basi wanaenda hata na hivyo, hata juzi wameenda kuchinja madume huko juu na ni makondoo huko juu, wakaweka matambiko.
Baada ya mafuriko sasa 2023 hii kutokea. Kwa maana hiyo kwa mara ya kwanza yalitokea, alafu wao ndipo wakaja kufanya.
Wakapungua. Nafikiri hata kwenye ndoto zao inawezekana waliona, lakini ndipo hawajafanya kama ilivyotakiwa. Kwa hiyo baada ya pale, baada ya matukio ile, basi ndio wakafanya, tukatulia mpaka wa leo tuko 23.
Ndio ikaja ikatokea.
Ikaja ikatokea hiyo kubwa sasa.
Na baada ya hii ya 2023 haya mafuriko kutokea tangu tarehe 3, wao sasa hawa kabila ambalo wanaenda kufanya ibada wamepata nafasi ya kwenda kufanya ibada ama wamezungumza na watu kuambia hili tukio limetokana na kuzuiliwa kwetu sisi kufanya ibada?
Mimi sijawahi mimi sijawahi kuambiwa kwamba, sijawahi kusikia kwamba kuna tukio litakalokuja, isipokuwa sasa kama wao wanajua sijui.
Ila walikuja kufanya ibada kwa mara nyingine baada ya kufukuzwa ile mara ya kwanza. Walirudi kufanya ibada baada ya mafuriko kutokea.
Hawajafanya kwa huku, wale hawakuwa hapa, walikuwa upande wa pili wakati shuko. Kwa hiyo mlima si huo huo.
Okay.
Kwa hiyo labda mlipuko unaweza ukawa sababu imesababishwa na wale watu wa Jarodom waliosuhuliwa kutoka kule.
Sawa, neno moja kwa serikali kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, lakini pia mafuriko ambayo yametokea ya mporomoko ya udongo kutoka mlima Hanang.
Serikali mpaka sasa wanajitahidi sana kutoa na kutoa misaada mbalimbali, kila aina ya msaada kwa ile serikali wako tayari mpaka hivi sasa, na mpaka sasa hawajahama, wako hapa.
Wanawasaidia.
Wanawasaidia kutoka ngazi mbalimbali, hata ngazi ya taifa naye ilikuja, hata mikoa ama wilaya wako hapa wamejaa.
Mimi niseme asante baba.
Sasa.